Ukitaka kuamini kwamba Afrika, nchi za Afrika inabidi tukae tujifunze somo kubwa sana kutoka kwa wenzetu. Yeah. Sasa kupitia hii story nadhani utajifunza kitu. Kwenye screen yako nadhani utakuwa unaona hii ni daladala, kwa Kenya wanaita matatu, ikiwa ina picha za Mnyamwezi Tyga T-Row. Tyga mwenyewe akiwa amejaa kwenye hii matatu ya huko Kenya. Sasa kupitia Twitter ya Tyga, yeye amekuja kutweet na kuweka hizi picha mbili, ambatano la hizi picha za daladala ama kwa Kenya wanaita matatu, na kajiuliza where in the world is this and what they own. Picha linaanzia hapo akiwa na maana ni kipande gani cha dunia ni hapa, lakini pia wana mpango gani, akiwa anamaanisha kwamba hizo picha zake zimebandikwa gari zima. Hawa watu wana mpango gani na picha zake? Na kukumbusha kwamba kwa upande wetu wa Afrika huku tuna taratibu moja hivi, tukiwa tunamkubali mtu sana, nadhani itakuwa imezoeleka hii, huwa tunambandika kwenye magari, especially kwenye daladala na vitu kama hivyo hapo. Ukikuta mapicha ya Diamond, ya Alikiba, ya Rick Ross imekuwa ni kawaida sana, kama kwenye vinyozi vyetu ama saloon, ukikuta picha za kina Rick Ross, za kina John Cena, imekuwa ni kama normal thing. Sasa kwa upande wa Tyga anajishangaa hapa kwamba vipi au ninatua huku Afrika, mbona gari hili limenakshiwa picha zangu? Chris Brown ilishawahi kutokea kwa miaka ya nyuma, aliona gari kama hili likiwa na picha zake nyingi sana na alifurahishwa. Hatuwezi kushangaa sana kwa Chris Brown kwa sababu ni mtu anayefanya uchoraji art, kwa anaelewa labda ni ubunifu tu wa watu na vitu kama hivyo, lakini kwa Tyga imekuwa kama surprise fulani hivi kwamba wana mpango gani na picha zake. Yani wamelinakshi hili gari, unaweza ukasema labda ni tour bus ambayo Tyga atakuwa labda anaibuka nayo kwenye vipande vya show huko, kwenye upande ambao hili gari linapatikana. Sasa kwa upande mmoja ama mwingine, hii inatuaminisha kwamba kumbe kuna vitu ambavyo ukivifanya unakuwa unafanya kama promotion. Kwa upande huu Tyga anahisi kama yeye anatumiwa vibaya kwenye hili gari, labda anatumiwa kwenye kupromote kitu ambacho kinahusiana na yeye, kumbe tu watu wameweka zao mapambo. Kwa hiyo watu wa Afrika inabidi wajifunze kwamba ukiwa unafanya vitu kama hivi ujue kabisa unakuwa unatangaza kitu cha mtu. Kwa hiyo lazima uwe na makubaliano na mtu fulani hata kama ni superstar. Mimi naitwa Lil CK, dondosha comment yako, unahisi yuko sawa Tyga ama sisi wa Afrika ndo tuko sawa tukiwa tunamkubali mtu kama ni famous tunamweka sehemu yoyote. Dondosha comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Kama hujanifollow kisha umenifollow, umesubscribe, umelike na kucomment.